Na mtazamaji, bila shaka leo ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024. Karibu katika habari zetu za jioni ukisomewa nami Brian Ikologoli. Mtazamaji, kabla tuanze taarifa zetu, tunaanza na swali la siku ambapo tulikuwa nauliza, je, kati ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na spika wa bunge la seneti Amason Kingi, nani aliendesha mswada wa kumbandua naibu rais kwa njia ipasavyo? Je, kati ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na spika wa seneti Amason Kingi, nani aliendesha mswada wa kumbandua naibu rais kwa njia ipasavyo? Zidi kutuma jumbe zako kupitia kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook wa TV Magharibi, nami hapa studioni nitakuwa nazisoma baada ya habari zetu. Moja kwa moja kwenye taarifa ambayo inatufungulia awamu hii, na tunaanza na kaunti ya Busia ambapo kamishna wa kaunti hiyo Mwachangu Chaunga ametoa onyo kali kwa walimu wanaopanga kushiriki kwenye wizi wa mitihani ya kitaifa kwamba watakabiliwa kisheria. Chaunga amesikitikia kuwa baadhi ya walimu hujaribu kutumia njia za mkato katika mitihani. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo ya Busia James Ekalio amesema kwamba wizara ya elimu na ile ya usalama zimeweka mikakati thabiti kuhakikisha kuwa mitihani hiyo ama imeandaliwa na kufanywa kwa njia iliyo salama.
Ile material ya exam iliyoko sasa, ukipiga picha inakushtaki, ina reflect mpaka Nairobi, umepigia picha saa ngapi na ulikuwa uko wapi, na utakamatwa. Nataka kuambia walimu, tafadhali wasijihusishe na vitendo kama hivyo. Tumesema mara nyingi kwamba simu zisiende katika maeneo ya mitihani. Kwa hivyo wale walimu ambao watajaribu kupiga hizo materials za examination picha, ole wao, watapatikana na hatutabembelezana, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu kufanya mambo kinyume na sheria.
Tumepata report ya kwamba kuna watu wanataka kudanganya wanafunzi, mara tunataka kuwapatia leakage, tuko na Mwakenya, tutafanya hivi. Tuko chonjo kama Wizara ya Elimu na tunafanya kazi na Ministry of ICT na Interior kuona kwamba kila mtoto anafanya mtihani yake bila kushawishiwa, bila kudanganywa. Na kwa hivyo wale wakora ambaye Sub County Director of Education alisema, tafadhali kaeni mbali na watoto wetu, wacha wafanye mtihani na wafanye mtihani yao, wafaulu, wasonge kwa other levels come January next year.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuingie katika kaunti ya Kakamega ambapo vijana wa kizazi cha Gen Z kaunti ya Kakamega wanaitaka serikali kuwatendea haki wale ambao walipigwa na kunyanyaswa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa kifedha mwaka 2024/25, wakishangazwa jinsi wenzao ambao walikuwa kipaumbele kwenye maandamano hayo wanapoteza maisha yao kwa njia tatanishi. Wakizungumza nje ya lango kuu la chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya mjini Kakamega baada ya kuzika mwili wa mmoja wao aliyepoteza maisha yake kwa ajali nje ya kanisa ambapo alikuwa akielekea kwa ibada ya Jumapili eneo la Sichirai viungani mwa mji wa Kakamega, kwa mazingira tatanishi, wameshangazwa jinsi vifo hivyo vinatokea kwa vijana hao.
Wakafika kwa barabara karibu na kanisa, nini pikipiki ika lose control, wakaanguka na pikipiki. Sasa saa hii hayuko tena. Haya ndiye amenikuta, hata sijui nitaanzia wapi. Hiyo ndio tegemeo ya boma yetu.
Nilipofika kule nikapata Balozi ana bleed, the skull imevunjika kabisa kabisa. Sikujua ni nini ilifanyika, hata nikafikiria ni gari imemgonga. But baadaye kuuliza ndo nikaambiwa pikipiki yake ilipofika kwa mlima ikakata brake, na alipokuwa anajaribu kumanage, na because alikuwa na amebeba familia, bibi na watoto wawili, akashindwa kudhibiti. Aliteremka hadi akagonga ukuta na kichwa ikapasuka na watoto walitapakaa, mmoja akavunjika mguu, mwingine akavunjika mkono na bibi naye ana complain.
Jili nashangaa mtu aliepuka risasi kwa demons, mtu aliepuka kupasuliwa na jiwe, then all of a sudden mtu anakufia kwa kanisa kama amefika tena, hajakufa akienda pali pabaya, amekufa akienda kuabudu. Hata kama kweli watu hukufa, hii ya Balozi imekuwa too much.
Balozi was a close friend. Hata wakati wa maandamano nilipokamatwa, Balozi is one of the people walikuja kunishughulikia kutoka.
We want to try and give him a befitting send-off. Tutasimama na familia kwa hali na mali, tutahakikisha kuna amani kwa sababu yeye alipenda amani.
Gen Zs wanahuzunika sana, Gen Z wa Kakamega, because if balozi angesema tufanye hii, tungefanya kwa pamoja. Political world, kindly we are begging you to come together and support us in this funeral.
Yes.
Because tumeona familia ya balozi, ukiwaona sio watu wanajiweza.
We have lost a great hero. Leo ni siku ya mashujaa, lakini tumepoteza shujaa.
Kabisa.
We have lost a hero, we have lost a family man, we have lost a youth who had a great future and who had a great vision for this country.
A breadwinner.
He was on the forefront in Maandamano. He achieved the mission of finance bill must fall. We are going to raise the school fees for those children. Hata kama wanasiasa hawatatoa pesa. Majenzi viva!
Viva!
Tutatoa pesa tuhakikishe angalau watoto wa balozi wamefika mahali kimasomo.
Vijana ambao walikuwa wanapigania maneno ya finance bill, ukombozi na matakwa ya wananchi ambao walikuwa wanajiita Gen Z. Leo hii kuna kijana huko Nairobi alikufa kwa kifo ambayo haieleweki. Kuna msichana pia pale Sigalagala ambayo pia alikufa tu, ati alikuwa kwa nyumba akakufa kwa jiko. Alafu leo tena kuna kijana mwingine hapa Kakamega amefariki pia kwa njia ambayo hatuelewi, kwa sababu mtu anatoka kwa nyumba tu anaenda kwa kanisa kusali Mungu, alafu unasikia abruptly tu kwamba amepata ajali na akafariki. Kwa hivyo mimi ninaomba serikali yetu ya Kenya iweze kupigania ama kusaidia vijana wetu wa Gen Z. Wamepigana sana kwa hii nchi na wakaweka nchi mahali ambapo iko siku ya leo.
Ndio nikamrekodi video. Imagine leo asubuhi. So after 30 minutes Fred Moya ananipigia ati, "Hello Karen, balozi ako wapi?" Nikamwambia balozi ameenda kanisani. Akamwambia hapana, balozi amekufa.
Siku chache tu baada ya naibu wa rais kubanduliwa mamlakani, mbunge wa Keiyo Kaskazini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Adams Kipsanai amejitokeza wazi na kusema kuwa bunge la kitaifa pamoja na la seneti lilitekeleza wajibu wao kisheria wa kumwondoa afisini yeyote ama yeyote wa serikali ambaye anakiuka katiba. Kuhusiana na uteuzi wa Profesa Abraham Kithure Kindiki, mbunge huyo amesema kuwa yuko na imani kuwa Kindiki ataenda kusaidia rais kuhudumu ama kuhudumia wananchi na pia kuunganisha Wakenya wote kwa jumla.
Majirani wetu Bugar Primary, Kimuro na Bugar Secondary, we feel privileged that we are able to host this occasion.
Sisi kama bunge la kitaifa na bunge la Senate tulifanya kazi yetu ya kisheria kulingana na katiba ya kumwachisha kazi aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa mambo yote ambayo iliorodheshwa katika petition yetu ama motion of impeachment kule bungeni.
We don't take it for granted and we are very, very grateful. So my task is very humble. I want to say that you are most welcome to this ground, most welcome to Bugar Secondary School and at large, Kapchemutu Ward.
Na mambo hii hatukufanya na ubaya yote, tulifanya hivyo kulingana na katiba na masharti ambayo imewekwa ya kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa serikali anatumisha usalama, anaheshimu katiba kwa kukuwa accommodative katika taifa letu lote.
Thank you very much. Feel welcome and God bless you. Happy Mashujaa Day. Thank you, sir.
Kwa hivyo vile vitengo vingine za serikali kama judiciary can do their work, but parliament has done its duty ambaye it is a constitutional right to impeach any state officer who violates the constitution.
Asante sana, tumpigie makofi. Kama kuna principals wengine ambao wako hapa, tafadhali simama tuwaone. Principals and head teachers in our midst. Thank you very much.
Maneno ya merits and demerits, that one can be challenged before a court of law, but parliament should do and fulfill its mandate.
Asante kwa kuja kwa sherehe yetu ya leo. Tunawaenzi kabisa. Asante sana. On behalf of the business community,
Thank you.
Pengine mwenye anaenda kuchaguliwa, mko na imani naye kuwa atafanya kazi ipasavyo?
ningependa Larry Kieng aje hapa mbele aweze kutusalamia.
Tuko na imani sana kwamba ule ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni Professor Abraham Kithure Kindiki anaenda kukuwa mtumishi wa Wakenya wote because he has a distinguished record from when he was the leader of majority in the Senate, juzi alipokuwa waziri wa usalama ambapo alileta usalama katika taifa letu lote.
Asante sana Bwana DCC. Kwa majina ni Larry Kien na niko hapa kuwakilisha wanabiashara wa Bugar, Iten, Singore,
Kwa hivyo is a man of track record, is a man of integrity, is a man of etiquette and is a very accommodative person to every Kenyan from each and every corner of this country.
hata Kapcherop, Kapsowar na Tambach, kaunti yetu yote.
Kwa hivyo tuko na imani kwamba he is going to support and help the president.
Bwana Commissioner, Bwana DCC, mwakilishi wa governor,
What the president has lacked is a principal assistant ambaye anaweza kushikilia taifa lote kama kitu kimoja.
officers wa NGAO and national government,
Kama venye inatakikana kulingana
na mtazamaji, tukiingia kwa masuala ambayo yanaambatana na elimu ni kwamba mitihani ya kitaifa ikitarajiwa kung'oa nanga wiki hii, chama cha walimu wa shule za msingi nchini KNUT kimeitaka serikali kuhakikishia usalama wa walimu wanaopaswa kusimamia mitihani hiyo katika maeneo yanayokabiliwa na uvamizi ya kaunti ya Samburu. Kwenye mkutano wa kila mwaka wa walimu kwenye kaunti hiyo na viongozi wa walimu wamesikitikia visa vya mara kwa mara vinavyochochewa na wizi wa mifugo na kuitaka serikali kuwapa wanafunzi na walimu ulinzi wa kutosha wakati wa mitihani.
We are going for supervision of exams next week, as from 22nd. And they are very much concerned of their security. And what we are saying is that we are calling the government to give our teachers enough security during the time of writing this exercise, which is so critical to our school-going children.
Our plea to the organizers of these very important exams, the Kenya National Examination Council, that this area is normally prone by insecurity. We need security for our teachers, security for our students who are our candidates who are doing the exams.
They are stipend that they are normally given because of the exercise. One, transport. Number two, the lunch that they get is just a small amount of money that the teachers normally ask from the Kenya National Examination Council. Now we are telling Brother Njengere, wherever you are, you are the CEO. Can you pay these teachers before they are to take this exercise?
With the few areas that we expect maybe they may not be passable when there is floods and all that, like in Nairimirimo, those schools who are doing exam in Nairimirimo. And I remember even last time, in fact, it is the chopper which assisted last time. So where we are now, we are expecting they will do exams without any interference.
To get very powerful vehicles that can make sure that these exams can reach the students wherever they are. Even if the roads are impassable, let them have helicopters. They do the same way they normally do with the elections.
Waziri wa Mazingira Aden Duale amewahimiza viongozi nchini kujiepusha na ukabila. Akizungumza kwenye hafla ya kitamaduni ya jamii ya Gabra jijini Nairobi, Duale amewaonya viongozi kuwa serikali haitaruhusu ukabila kuhujumu utangamano na uwiano.
Mheshimiwa William Ruto amesema one of his legacy ni kumaliza ukabila katika Kenya. Na yule jamaa alikataa hiyo maneno, si mnaona vile amejiweka kwa shida. Ule jamaa tulimwambia hii maneno ya kabila wachana nayo, pate nafasi ya kujenga hiyo region, mabarabara, stima, afya, ugatuzi ifanye kazi. Watu wa Marsabit, watu wa Northern Kenya, tuweke amani mbele na tuombe Mungu atupe amani.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kukamilisha habari zote ambazo tulikuwa tumekuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari awamu ya kwanza, na rejea na taarifa zingine kwenye awamu ya pili. Na niseme kwamba kumbuka swali letu la siku lilikuwa ni je, kati ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na spika wa bunge la seneti Amason Kingi, ni nani aliendesha mchakato wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani kwa njia inayofaa? Zidi kutuma jumbe zako kupitia kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook at TV Magharibi, nami hapa studioni nitakuwa nazisoma punde tu awamu ya pili itakapokamilisha habari zake. Niseme kwamba usiende mbali, manake nikirejea narejea na mengi zaidi. Kumbuka kwamba kucheza loto ni rahisi, unaenda kwenye simu yako, paybill unaweka 777 000, account name ni sasa, amount ni kati ya shilingi 50 hadi 1000. Cheza ili ujishindie mamilii ya pesa. Kumbuka kwamba asilimia 25 ya hela unazotumia zinaenda kwenye Lotto Foundation ili kusaidia wale wasiojiweza. Cheza Loto ili uweze kubadilisha maisha.